Ni JUMATATU Disemba 6, 2021 na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wa leo unasema hamasika na kuhimizwa kwa tumaini lake. Neno letu la msingi linatoka katika Warumi sura ya 5 mstari wa 5, nalo linasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Biblia inatuonyesha kwamba tumaini ni moja ya kanuni zitakazoendelea kuwapo katika ulimwengu ujao. Tumaini ni uwezo wa kutarajia na kuwa na malengo katika siku za usoni, siku zijazo. Yesu alidhihirisha tumaini katika maombi yake ya kupendeza na kutia moyo na hamasa kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Yohana wakati akiwakabidhi wanafunzi wake katika mikono ya Baba. Alisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Inashangaza jinsi Yesu alivyomwamini Baba kwa matumaini yake kuhusu siku za usoni za wanafunzi wake na wale ambao wangemwamini kupitia ushuhuda wao. Hakuwa tu na imani peke yake, lakini na tumaini pia. Alimwangalia Baba kwa tumaini. Ni hamasa inayotia moyo kweli kweli. Kuna wakati mwingine pia alipodhihirisha tumaini hilo kuu. Huu ulikuwa wakati alipoomba kwa huzuni na kusononeka sana katika roho yake, huzuni nyingi kiasi cha kufa, uchungu mkubwa pale katika bustani ya Getsemani, kiasi kwamba jasho likamtoka mwilini kama matone makubwa ya damu. Lakini nataka utambue uzito wa maombi yake. Biblia inasema aliomba, Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Angalia katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Yesu alikuwa mtu wa imani, lakini katika muktadha huu alikuwa mwenye matumaini. Alivumilia msalaba kwa sababu ya matokeo ya tumaini lake. Alidhihirisha tumaini wakati alipotundikwa msalabani. Tumaini hata wakati wa kufa. Huyu ndio Kristo ambaye Paulo alikuwa akimzungumzia wakati alipotangaza, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Sasa uko ndani yake, na kwa hiyo unaweza kuwa mwenye matumaini katika Baba kama Yesu alivyokuwa hata wakati wa kukabiliana na kifo. Unaweza kuwa mwenye matumaini katika maombi kwamba wale ambao wanampinga Kristo hadharani wanaweza kuja wakamwamini na kugeuzia mioyo yao kwake kama Sauli wa Tarso, na wakapokea wokovu kwa ajili ya roho zao kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jifunze thamani ya tumaini. Neno linanena wazi kwamba na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Angalia Warumi hiyo sura ya 5 mstari wa 5. Tiwa moyo, hamasika kwa tumaini lake. Tumaini hilo Biblia inasema ni nanga, ngome na ngao ya roho, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu. Angalia Waebrania sura ya 6 mstari wa 18 hadi 19. Haleluya! Maungamo. Mpendwa Baba, kupitia neno lako nina matumaini kwamba ushindi wangu, kutimia kwa mafanikio yangu kunasimama. Ninaombea roho za watu kote duniani kwamba neema kuu ielekezwe kwao na kwamba nguvu ya wokovu idhihirike katika maisha yao wakati wakisikia Injili Sifa na utukufu wa jina lako. Haleluya. Masomo zaidi tunapata kutoka Warumi sura 4 mstari wa 18. Neno linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Katika Waebrania sura ya 6 mstari wa 19 neno linasema, tulionayo kama nanga ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Na pia katika Zaburi 71 mstari wa 19 neno linasema, nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.